Refresh.
But yeah, on the other side tupo na TIMMT TDAT kutoka +254, rapper Mkenya ambaye yuko vizuri, ana kazi mpya na Rosa REE, Asante Baba Remix, as you've heard kwenye mazungumzo ya awali na Rosa REE. Lakini TIMMT TDAT, kitu interesting ambayo tungependa kufahamu ni kwa nini Rosa REE? I'm sure kuna wasanii wengi sana wa kike East Africa, Tanzania hapa wako kibao, lakini why umeamua kwenda na Rosa REE?
First of all, Kipopo, I had written it, nilikuwa nimeandikia hiyo ngoma before. Sasa nilikuwa nataka every time nikiisikiza naona nahitaji ni kama kidogo hii ngoma haifi kidogo iko 70%. I cannot serve it. As an artist najiangalia kama mpishi. Na mpishi ukipika chakula haujipikii, unapikia watu. Ili kuwaweka customers wako lazima wafurahi na lazima pia wasikupredict daily, unaendelea kuongezeka na una surprise. So mi kuangalia hii chakula yangu nikaona kwamba kidogo nimekosa some ingredients, some kind of black pepper inakosa, ginger kidogo kwa umbali, kidogo chumvi. Sasa kuangalia angalia nikafanya research yangu ni nani ninaweza kumweka ikafika 100%. Katika research yangu mimi nikakutana na mwanadada Rosa REE. Nikaona mbona huyu mtoto ana fit tu kabisa. Ndo nikamfikia, aka come through, hakuni disappoint, aka kill it and people love it, na ni hit kubwa sana pale mtaani, yani talk of the town, imetrend for the longest time yani.
Oh, ndo sababu mmeamua kudate.
Issue ya kimapenzi nafikiria kama tuko na mapenzi, si tuko na mapenzi moja hatari sana in between us ya music. Unanipata? Yani si tunapenda sana muziki na tunapenda sana kazi. Kimapenzi sijui mbona watu wanasema hivyo, but I think it's because of chemistry.
Lakini sasa watu wengi sasa hivi including mashabiki zenu wanaamini kwamba kuna mahusiano ya kimapenzi ambayo yanaendelea kati yenu. Wewe umesema kwamba una mahusiano tayari, una mtu ambaye anakusupport sana sana sana. Haikuletei shida kwenye mahusiano yako? Kwa sababu tunaona hata post ambazo unampost Rosa REE on Instagram na kumsifia sana, anajua kupika, kumuita wife material and all that. Hazikuletei shida yoyote kwenye mahusiano yako?
Anafurahi sana. Anafurahi sana, na kwanza naweza taka kuambia watu kwamba mimi niko katika relationship na iko very private na ningependa sana niiweke chini ya maji, na ni mtu anani support, anajua kenye nafanya, ni msee yani drive yake ni noma, ni msee anapenda mziki, ni msee anapenda kitu nafanya, na ni mtu yani anafurahia hustle yangu vipoa, anani support sana yani. So ile time tukakutana tuka have some moments, tukacheki kumbe side nyingine yake, unajua hakuna mkate iko mzito ama ngumu mbele ya chai, au sio iko baridi kwa nini? So mimi nataka kuonesha watu kwamba oya ndio hii side nyingine, na mimi nimepata opportunity kuonesha kwamba huwa anaweza kapika dagaa na amepika dagaa. Ni huko kwetu inajulikana kwamba Wajaluo ndo kabisa yani kwa kupika mambo ya omena na dagaa. Basi mbona mtoto ametoka Bongo na mnaona ni mgumu na nini, amepika dagaa fresh, amefunga leso, yani kwamba anaweza kuwa wife material. Sasa mimi nikaona hii ndio opportunity nioneshe watu, na nikauliza mnaonaje, anaweza kuwa wife material ama bado goddess? Watu wakaichukulia vile wameichukulia.
Cha mwisho, ni kitu gani ambacho TIMMT TDAT amejifunza hapa Tanzania, especially kwenye upande wa muziki wetu?
Kenye nimejifundisha from TZ ni kwamba sana sana Kenya na hapeni area, I think mziki inaenda sana na story sana, so kuna vile una need kuna vile story inabuildiwa around a project, unanipata? Kuna vile story inabuildiwa around a project, alafu kuna vile wa TZ Media inacheza sana watu wao percentage big, si kwamba kwetu hatuchezi sana, ila percentage ya huku iko juu kidogo. Yeah, alafu I think structure ya music industry ama entertainment industry as a whole is very different when it comes to, let's say, interviews and everything. Mimi nimeingia na siku ya kwanza hivi nimeingia airport, yani kuna watu walikuwa wamenireceive hapo na microphone, unajua hoteli time ya kudoze. Jana uko hoteli nimeamka hivi kuna watu wame come through, yani naona ni kama kuna freedom fulani hivi media wamepewa. Ile area nyingine yani huwezi fuata fuata mtu hivyo, yani huwezi tu kukutana na mtu ati umekutana na area yake, but I think inasaidia kukuza usanii na entertainment as a whole. It's a good thing.
Refresh.